Baada ya hizi sauti sauti kuenea kwenye mitandao ya kijamii, mke mkubwa ameona we nisikae pembeni bwana, unajua huyu ni mume, ndo kabaki na mume peke yake. So ameamua kuandika kupitia Instagram account yake na kumtaka mume wake asijibu chochote kwa wakati huu, akae kimya, asitake kueleza chochote, asimjibu mtu yoyote, aache mambo yaendelee kama yanavyoendelea. Anachoamini yeye, dunia ambayo ndo imeonesha ukweli ama imeleta ukakasi kwenye hili swala, mwisho wa siku itakuja kueleza ukweli wa ni nini kilitokea na kila mtu atajua. So anachoamini yeye, mume wake ni mtu fulani hivi strong sana, mkweli, amenyooka, ila anapitia masuala ama anapitia kwenye wakati mgumu sana kwa sasa hivi. So kwa upande wake amemshauri mume wake, yani Haji Manara, asizungumze chochote kile kuhusiana na hizi swala zinazoendelea za habari ya mke mdogo na mke mdogo kuachana naye na nini, kushindwana na ndoa na nini. So ameamua kumwambia mume wake haya, lakini haya amekuja ni baada ya ile barua ndefu ama ile msamaha wa wazi ambao aliutoa Haji Manara kwenye mitandao. Siku ya jana ilikuwa anniversary yao na tulizungumzia hii issue ya kwamba alimuomba msamaha mke wake mkubwa kwa kumuolea mke mdogo, lakini pia akasema, ndugu zangu, uchawi upo, so swala la kuoa mke mdogo, yeye anasema ilikuwa ni kama kuna namna alichezewa chezewa akili, lakini pia akaahidi kwamba hatakuja kuongeza mke mwingine tena, hatakuja, hilo swala halitokuja. So naona mke mkubwa naye amekuja kujibu akionyesha kwamba amekubaliana na ule msamaha mume wake, anampenda bado na anamshauri kwa haya yanayoendelea, ukimya ndio jibu sahihi.